Dozen Selection.
Yes, leo tuko na Nedy Music anatuambia vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake na kuhusiana na tuzo kwenye Dozen Selection. Niite mgenge mzee, ni aje?
Bana, poa sana.
Shwari kama kawa.
Fresh. Bomba.
Mzee umependeza sana. What's poppin mzee? Nani anakuinspire?
Shukuru sana. Mimi mwenyewe najiinspire kwa sababu napenda sana mavazi, napenda sana kuonekana vizuri pia.
Vitu gani unazingatia kwanza kwenye kuvaa mzee?
Raba, jeans, t-shirt kali, kama kitu chochote ambacho nakiongezea, mawani, saa, unajua vitu fulani ambavyo vikitokea vinakuwa vinaonekana.
Nice. Kiatu gani cha bei ushe kuvaa?
Nakumbuka 700,000. Ya kwangu ni kiatu ambacho kwanza nilikithamini kwa sababu nilikinunua, alafu unajua kama sisi kuvaa viatu mara 5 au mara 10 mfululizo inakuwa ni kazi. So kiliniuma kwamba kwa nini sasa sikivai mara kwa mara afu kiatu ni kikali, unajua. Yeah.
Nice. Tuongelee kuhusiana na muziki. Umefanya vitu vingi sana na umefanya mambo mengi sana. Tuanze kwenye production na vitu kama hivyo. Tunasikia sasa hivi Yogo anakutengenezea ngoma kali. Yogo ana mchango gani kwenye muziki wako kwa sasa?
Yogo ana mchango mkubwa sana ukizingatia kwamba ni producer ambaye nimetoka naye chini. Naweza kusema since hatuaminiani mpaka pale ambapo ikafika muda mimi najiamini kufanya kazi na yeye kwa kitu chochote kile, nikiwa na maana kwamba ngoma ambayo nataka kuitoa yoyote naamini kwamba nikienda kwa Yogo naweza kutengeneza na hatimaye nikatoka. So ana mchango mkubwa ukiangalia Nishalewa, ukija kuangalia One and Only, Homa la Jiji, na wimbo wa One and Only ndio wimbo ambao umepelekea mimi kuwa katika category ile. So Yogo ana nafasi yake kubwa sana katika hili ambalo limetokea pia kwa sasa.
Sawa. Wewe kama mwanamuziki wa Bongo Fleva, unahisi kitu gani sio sahihi kwenye muziki wa Bongo Fleva kwa sasa?
Kitu ambacho sio sahihi nafikiri mabifu ya kweli, lakini mabifu ya kweli nikiwa namaanisha kwamba ugomvi ule ambao hauna maana, lakini kwenye ugomvi wa maendeleo mimi napendelea. Yeah.
Una hizi challenges hapa na pale unaona sawa.
Challenge ni nzuri kwa sababu zitakujenga pia. Yeah.
Mara mwisho kwenda Pemba lini?
Mara mwisho kwenda Pemba 2015.
Kwani
Lakini Unguja naenda sana. Unajua Unguja na Pemba ni sehemu mbili tofauti, yani kwamba hapa na hapa, lakini kule unakuta mama anakaa sana Unguja. Kwa hiyo nikisafiri naenda kumuona pale, sometimes yeye anakuja pia Dar na nyumba yake Kigamboni. Yeah.
na mara mwisho ama kupiga show Unguja, Pemba huko, unakumbuka?
Mwaka huu, yeah.
Nice. Unafikiri ama ushawahi kuhisi labda unahitaji kuwashika mkono wasanii wa kutoka huko?
Obviously, yeah. Nafikiri ni kitu ambacho natamani pale ambapo najiona kabisa na nafasi pekee ambayo kama naweza kuwashika, siwezi kujisitisha kwamba nisiwashike, kwa sababu naamini wao wana malengo, wana ndoto zao ambazo wanatamani kufika sehemu fulani. So kile ambacho najihisi kinawezekana kwangu, kama ni kufanya nao wimbo pamoja, kama ni kumsogeza mtu sehemu fulani, kiukweli hicho ndio kitu ambacho nakihitaji sana sana niweze kukifanya, wawe proud na mimi.
Nice. Mara mwisho kuongea na Ommy Dimpoz lini mzee?
Nakumbuka kipindi ambacho anaenda South Africa kwa ajili ya kufanya check up ya.
Okay. Mfano labda ungekuwa bado uko PKP na umeshinda tuzo hii sasa hivi ulioshinda. Na ungekutana na Ommy Dimpoz hivi na bado uko chini yake, unafikiri angekwambia nini neno la kwanza?
Neno la kwanza hongera, I mean, umenifanya niwe proud, lakini still hata sasa hivi anaongea neno hilo kwa sababu anafahamu the way vile ambavyo nafanya since niko pale, maneno ambayo alikuwa ananiambia. So hata yale ambayo juzi aliyaongea ni yale ambayo alikuwa ananiambia kila siku.